Ndivyo hali ilivyokuwa katika lango la mtaa wa Nyayo Embakasi jijini Nairobi. Kila anayetaka kuingia lazima afanyiwe uchunguzi wa vipimo vya joto kabla ya kuruhusiwa ndani. Uongozi wa mtaa huo unatekeleza zoezi hilo kila Jumamosi kwa ushirikiano na hospitali ya Ruai Family.
We disinfect every Saturday from 9. And so currently our disinfection is ongoing. And that is what we purpose to do as a court until we are able to conquer this pandemic.
Kila sehemu katika mtaa huu zinanyunyiziwa dawa kutoka kwenye vyuma vya lango, sehemu ya kupandia ghorofani na pia vyuma vya kujishikilia mtu anapokuwa akipanda kuelekea kwenye makazi yake.
Per block, there is a washing point. And to just as an addition of the washing points, the men of the court came together and organized themselves under the training of Ministry of Health. We disinfect our court, the open spaces, the stairs, and outside the parking lot.
We do screening of every entrance by either pedestrian or by any vehicle. That's a standard procedure.
Wenyeji wanataka ripoti zaidi kutoka kwa serikali kuu ili kujizatiti zaidi katika juhudi za kuzuia ueneaji wa maambukizi.
I will appeal to the Ministry of Health to, if they can actually probably identify the court so that we can actually narrow down to the particular court and try see if we can contain it at that particular level. So we do not get, we avoid the transmission at the community level.
Mikakati iliyowekwa itaendelea kwa muda usiobainika hadi serikali itakaporipoti kuwa janga la korona limekabiliwa. Ben Kerera, K24, Wikendi.